Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena mtazamaji wetu katika kipindi kinachokuletea mtiririko wa vipindi ambavyo vinalenga kuwewe kuijenga akhera yako. Katika kundi hili la vipindi ambavyo vinaijenga akhera yako, na sasa tutakuwa katika sehemu ambayo kipengele cha kwamba wewe jinsi gani mbinu za kuweza kujiepusha maasi ziweze kusaidia kujenga akhera yako, kwa sababu huwezi kuijenga akhera kama wayafanya maasi. Kwa hiyo katika kipindi cha Jenga Akhera Yako kuna mtiririko wa vipindi 18 ambavyo vipindi hivyo vyazungumza mbinu za wewe kuweza kujiepusha na madhambi. Miongoni mwa mbinu hizo ni mbinu hii tutakayotaja leo ya fikra zako kuzielekeza kwa Mungu. Fikra zako kuzielekeza kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu yeye na maajabu yake na vitu vyake vingi alivyoviumba ambavyo vya kukumbusha Mungu. Kwa kawaida leo kama wewe utasafiri porini, labda kwenye msitu mkubwa, ukaenda ukakuta kule kuna kijumba kimewekwa. Kile kijumba kitakukumbusha kwamba swali la kwanza utakalojiuliza, hata kama ni kokoto tu zimekusanywa ndani ya msitu, mawe yamevunjwa yamewekwa, wewe utajiuliza nani kavunja haya mawe akayaweka hapa? Hilo lazima likuijie, ndio swali la kwanza. Swali la pili litakujia, ana lengo gani la kuweka hizi kokoto hapa au kujenga kijumba hapa porini? Hilo ni swali ambalo mtu yoyote mwenye akili akiliona litamtuma afanye hivyo. Sasa nawe pia uko katika hii dunia hivyo hivyo, huu ni ulimwengu sio wa kwako. Utaona vipi? Utaona vitu. Nani umemwona kuku? Sema nani kamuumba huyu kuku, ili uweze kupata ibra. Alikuwa na lengo gani? Utakapokuwa mambo yote ya katika dunia wayatumia katika mtindo huo, wewe utajikuta daima na abada wadumu na mawazo ya Mungu. Na mtu mwenye kudumu na mawazo ya kumfikiria Mungu, mawazo ya shetani hukaa mbali. Ukitaka ujue mfano mmoja, nitakuelekeza jinsi gani ambavyo mawazo ya Mungu na fikira za Mungu zinavyokujenga uwe mbali na shetani. Ni kama vile uonavyo kwamba mtu wa ibada aliyeshikamana ibada haogopa hata kidogo kusogea mahali palipokuwa pabaya. Lakini hivyo hivyo ukiwa wewe ni mtu wa fikira zilizokuwa mbaya, utashangaa unaogopa kukaribia sehemu hata msikiti. Utaona watu pale ambapo wamebeba jeneza ndio mahali ambapo wanashirikiana watu wote. Mtu akifa, wema wanaotenda mema na ambao bado hajabahatika kuyatenda mema kushirikiana pale. Lakini utaona akilibeba jeneza wakifika msikitini, wallahi hawakubali kuingia mpaka msikitini, wanauogopa msikiti kama kitu gani. Sasa utakapokuwa na fikra za kumfikiria Mungu kwa kupitia vitu alivyoviumba, basi utakuwa umejijengea ngome ya wewe kutokupotea. Anasema Ibn Qayyim al-Jawzi, sarful fikri ila ajaibi ayati llah. Njia nyingine ya kuweza kufanya wewe uepukane na maasi ni kuisakiza fikra yako, yani kuipeleka fikra yako ila ajaibi ayati llah, kukupelekea kufikiria maajabu ya Mwenyezi Mungu, allati ambayo hayo nadaba ibadahu ila tafakuri fiha, Mwenyezi Mungu mwenyewe kawaambia wanadamu wayafikirie. Wa hiya ayatuhu almatluwa wa ayatuhu almajluwa, na hizo ni katika aya zake ambazo tunazisoma kila siku. Anasema famshu fi manakibiha afalam yasiru fil ardi fayandhuru Hivi hawatembei duniani wakaona kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, ulikuwa vipi mwisho wa wale waliokuwa kabla yao. Afala yandhuruna ila alibili kaifa khulikat, hivyo amwangalie ngamia jinsi gani alivyoumbwa. Yani uangalie vile kila siku uwe unalifikiria hilo. Bali Mwenyezi Mungu akafikia kusema fi anfusikum afala tubsirun wa fil ardi ayatun lilmuqinin, na katika hii ardhi kuna dalili nyingi za kumwelezea Mungu na kumfahamisha mwanadamu amfahamu, na kwamba hizo aya zatosha wewe kufanya umjue Mungu vizuri. Na hata katika nafsi zenu afala tubsirun, hata katika nafsi zenu je, hamuoni? Kwa mfano katika nafsi zetu ni mengi mno. Mwanzo jinsi gani ambavyo mtu akitamka maneno yatoka tu. Jiulize, nani aliyefanya hivi? Lengo lake ilikuwa nini? Hana lengo hata kidogo katika kumuumba huyu mwanadamu. Jibu litakuja, lazima atakuwa na lengo, na ndio maana akatuma mitume akapa miujiza ili uweze kujua kwamba una jukumu la kutenda. Lakini wa fi anfusikum, na katika nafsi zenu, afala tubsirun, je, hamumuoni Mungu nyie? Angalia jinsi gani mtoto anavokaa kwenye tumbo la mama yake. Mama hana anachojua, mtoto akuwa mule haogelea kwenye tumbo mpaka azaliwa. Wa fi anfusikum afala tubsirun, katika nafsi zenu hamuoni nyie? Mambo chungu mzima ukiyaona, mtindo wa wanyama porini jinsi alivyowaumba. Kwa mfano mtindo wa wanyama pori unataka ukufundishe lile wazo ambalo ulikuwa nalo wewe la kwamba eti Mwenyezi Mungu ni Mungu poa, hatomwadhibu mkosa. Ukiangalia jinsi gani ambavyo wanyama wanavyotafunana wao kwa wao, wanashambuliana, utajua Mungu hayuko hivyo, wale kawaumba Mungu. Lakini hata ukimwangalia ndege, ambaye ndege hawa wanaoruka angani, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an kwamba hebu mwangalieni ndege safatin, yakunjua mabawa yake, wayakbidhna, afungua mabawa na kuyafunga, aruka. Ma yumsikuhunna illa arrahman, hakuna anayemzuia kudondoka ila ni ufundi wa Mungu. Kwa upande wangu mimi huwa nikiona kitu kama hicho huwa inanitoa kiburi cha ujanja wa binadamu wa kujidhania mimi ni mjanja kuliko wao. Namwangalia ndege anavyoruka angani, nasema kweli yule kaumbwa na Mungu na mimi nimeumbwa na Mungu. Mimi nina akili kuliko yeye, lakini mimi siwezi kuruka hewani. Mungu kamfanya yule aweze kuruka, na yule na mimi sina wasiwasi, tumeumbwa na Mungu mmoja. Hebu niangalie lile niliombiwa mimi ni lipi. Anasema muallif, mwandishi wa kitabu hichi kiitwacho Uddatu Sabirin wa Dhakhiratu Shakirin, kwamba idha staula dhalika ala qalbi, mtu ambaye kitu kama hiki kitamtawala ikawa maisha yake yote akiangalia yuaidhika, kila anachoangalia anawaidhika. Na naweza kusema hata kuku katika banda lako anatosha kukuwaidhi. Kila utakachoangalia ni mawaidha. Kimwangalia ng'ombe alivyokuwa mkubwa, lakini aswagwa na mtoto mdogo, ukamkata tukadamu kama wewe, unajua kabisa Mungu yupo na Mungu hachezi. Mungu ana jambo ambalo kalikusudia. Sasa mawazo kama hayo itakuwa muda wote wewe wayavuta, yatakupotezea mawazo ya sheitani. Mwenyewe akatumia neno akisema fa idha staula dhalika ala qalbi, basi mwanadamu haya tuliyoyasema yakiutawala moyo wake, dafa anhu muhadharata shaitan, hayo yataondoa hadhira ya shaitani katika moyo wake. Yani kuwepo kwa mawazo hayo kutaondoa uwepo wa fikra za kishaitani. Utakapoweka fikra za Mungu kiasi hicho, zitabidi fikra za shaitani ziondoke. Jicho langu linaona hivi, linaonaje hivi, likipotea nani hutamfikiria Mungu, basi muhadhara wa shaitani utakuwa umeondoka. Wa muhadathata, na pia hayo yataondoa Mafikira, mazungumzo ya shetani. Shetani anazungumza na mtu kama hivi ambavyo tulivyosema katika mifano tuliyotoa nyuma kwamba fikira mbaya ikikuingia moyoni usikubali kaka, ndio kuzungumzwa na shetani huko. Kwa hiyo kinyume chake ni wewe kuingiza mawazo ya Mungu katika moyo wako. Unajiangalia, mimi jifuta picha kwa wale walioana wawili wakaingia kwenye chumba wamekaa, baada ya mwaka mmoja eti kuna mtu mwingine watatu kapatikana. Baada ya miaka kadhaa eti kuna watu sita wamepatikana. Yaani yale yote penyewe ni mawaidha yaliyokuwa makubwa kwako. Mfikirie Mungu kila kitu, umtafakari Mungu. Nyoka akipita mshangae anavyokwenda mbio. Mungu ndiye ni yeye kajiumba kweli nyoka mnavyodhania mpaka anakwenda mbio namna hiyo? La, bali Mungu ndiye aliyemuumba. Kaumba tu anacheza, la, ana jambo alilokusudia. Kwa hiyo hebu kuwa mpenzi wa huyu Mungu ambaye ameumba vitu vyote hivi. Na muallif anasema baada ya maelezo hayo tuliyokupa, yani tumekupa picha ya kwamba wewe ukitaka mazungumzo yatakayokuwa yanajiri katika moyo wako ni mazungumzo ya Mungu na karama zake. Lakini ukitaka pia mazungumzo na mihadhara inayopita katika moyo wako itakuwa ni ya kishetani. Yaani ukimwondoa Mungu shetani ataingia. Sasa jamaa anasema kwamba ni utapeli mbaya na mbaya kuliko wote atakaokuwa amemfanya mwanadamu kwamba moyo wake baadaye auweke pamoja na Mungu, akaamua ukae na shetani. Yaani Mungu amfukuze ili shetani ndio akae. Hii ni hasara kuliko hasara zote. Hakuna utapeli ambao umeshafanywa duniani kama utapeli huo, kwamba mtu wewe mwenyewe kwa makusudi unaamua Mungu asiwe karibu ili uende motoni ukaungue milele, badala ya kumvuta Mungu akaa pamoja na wewe. Baadaye ukawa ni mtu mwenye karama, Mungu akakupenda, lolote ulitakalo Mungu akutendea. Lakini sasa wewe unaamua makusudi hilo lisiwe, unaamua hili la pili la mambo machafu, ya mambo ya shetani, mambo ya shofaa, ndiyo eti ya kutawale wewe, na mwisho wako wewe ni motoni. Anasema ma adhama ghabni, hakuna ufyongo wala hakuna uchache wa akili wala hakuna utapeli uliokuwa mkubwa kuliko mtu ambaye yuwaweza kuweka mawazo ya Mwenyezi Mungu katika moyo wake, akaamua makusudi yasikae, akaamua mawazo ya shetani ndio yatawale, akaamua yeye mwenyewe aruhusu mashetani wa kijini na wa kibinadamu wawe ndio rafiki zake wa kumpoteza makusudi, hali ya kujua kwamba kuna nafasi ya kumweka Mungu na mapenzi ya Mungu akae katika moyo wake. Na bahati mbaya ndivyo tufanyavyo kwa makusudi, twakimbia vitu kama hivi. Vipindi kama hivi, niseme mfano, utakuta hata watu walio like wachache, utakuta maskini hata ma followers wanaofuata kitu kama hiki ni wachache. Lakini hebu chukua kitu cha hovyo hovyo ukirusha katika mtandao, utaona jinsi gani ambayo kitafuata wafuasi wa namna mbalimbali. Katika dunia kuna dalili nyingi. Na fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika kuumbwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi llaili wan nahari, na katika kupishana mchana na usiku. Wama anzala Allahu minas samai min ma'in, na yale maji ambayo anayashusha Mungu kutoka mbinguni. Wasahabi musakhkhari baina samai wal ardi, na yale mawingu ambayo yamesakhirishwa na Mungu kutembea baina ya mbingu na ardhi. Kuna aya nyingi, dalili nyingi za kutafakari. Hivi vyote hivi vilitakiwa viwe ni mawaidha kwako, vilitakiwa Mungu uishi naye kwa vitu kama hivyo. Ukienda baharini ndio usiseme, kuna mambo chungu mzima. Angalia Mungu, mji wa bahari ya Mungu alivyoutengeneza, kautengeneza eti kule nako kuna miti, eti kule kule nako eti kuna maua, eti kule nako, Allahu Akbar. Alafu akawapamba wale samaki, huyu kaumba kwa pambo hili, huyu kaumba kwa pambo hili. Yote yale ni mawaidha.
Inakuwaje unamsahau Mungu hali ya kuwa unaona maajabu yote haya, alafu ukaja ukakumbuka vyote hivyo Mungu kaviumba wewe uweze kuvitumia kama mwanadamu? Wewe ni nani? Hujioni kwamba una deni la kutakiwa kulipa? Unatakiwa uyalipe mema hayo ambayo Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakutengenezea. Kiukweli hili ni jambo ambalo tutakiwa tulishike. Hii ni moja katika mbinu. Utakapojishughulisha na masuala kama haya, utakuwa umejishughulisha na jambo ambalo la kurudisha kwa Mwenyezi Mungu. Na ukiwa na njia kama hizo, unaweza Mungu akakujalia ukapata daraja kubwa kabisa. Imepokewa mke wa Imran, Mwenyezi Mungu kama anavyosema kwenye Qur'an, yaliwaidhiwa tu na mazingira. Idh qalat imra'atu Imran, kwanza Mungu asema wewe ukipita mapito kama haya, na wewe Mungu atujalie mimi na wewe tufike katika daraja kama hizo. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, katika sura ya Al-Imran, inna Allaha astafa Adama, hakika Mwenyezi Mungu kamteua, kamchuja, ni mchujwa wake Adam wa ala Ibrahim, na watu wa ukoo wa Ibrahim, wa ala Imrana, na uzazi wa Imran, ala alamin, katika viumbe wote kawachaua wale wakambora zaidi. Dhurriyatan ba'dhuha min ba'd, kizazi baada ya kizazi. Wallahu samiun alim, na Mungu ni msikivu na mjuzi kwa mtu mwenye kufuatilia dalili kama hizi. Kisa chake anachosema nini baada hapa? Idh qalat imra'atu Imrana, pale mke wa Imran aliposema. Amesema maneno gani? Amemwomba Mungu kwamba Mungu, habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, naomba unipe kutoka kwako kizazi kilichokuwa chema. Sababu ya yeye kuomba dua hiyo ni kwamba yasemekana alikuwa ameishi muda mrefu hajawahi kupata mtoto mama huyo, lakini akawa anapita akaangalia uumbaji wa Mungu ulivyoumbwa, akamuona ndege mdogo, ndege hawa ndege, lakini akamwona yule ndege ana makinda, ana watoto wadogo kadhaa. Yule ndege ana watoto, mama ndege huyo, ndege wa kike ana watoto. Alipoangalia akaangalia, huyu ndege ana mtoto, mbona mi binadamu sina mtoto? Hivi ni kwa sababu huyu ndege ana akili kuliko mimi? La, Mungu kumbe ndiye aliyempa. Pale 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 akili yake ikaamka, akasema rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, Mwenyezi Mungu naomba unipe kutoka kwake na mimi kama ulivyompa yule ndege, nipe kizazi kilichokuwa chema. Kwa sababu kaona dalili ya Mungu. Na baadhi ya maulamaa wamezungumza miongoni mwa saatul ijaba, miongoni mwa wakati wa kuitikiwa dua ni wewe kushuhudia na kuona waziwazi uwezo wa Mungu, ukakutacha hapo hapo na wewe ukaomba kwa uwezo huu na mimi nipe, Mungu anakupa. Katika miongoni mwa saatul ijaba, umeona jambo Mungu kalitenda la ajabu, na wewe ukaamua kumwomba Mungu akupe mfano wake, basi hiyo ni miongoni mwa saatul ijaba. Mungu akamuitikia mke wa Imran akampata mtoto. Na sasa kule kufikiria uwezo wa Mungu jinsi ulivyo, ukafikia wewe kumwomba Mungu akupe, inatakiwa iambatane sasa hiki kinachopatikana, kwa sababu kinatoka kwa Mungu. Mungu naomba kiwe ni kwa ajili yako. Fulani alikuwa maskini namna hii, mjinga darasani mimi nampita, hamna chochote kabisa, tumwambia mbumbumbu mzungu wa reli, leo kawa yeye ndiye mwenye mali. Mungu, najua si ujanja wake, ila ni wewe umeamua kumpa. Mungu, na mimi naomba unipe. Na hapo umeangalia maajabu ya Mungu, ukamhudhurisha Mungu. Lakini ukipata kile kitu, basi kusudia uje umpe Mungu mwenyewe. Yule mwanamke alipoona vile akasema, rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara, hakika mimi nimekusudia kilichomo katika tumbo langu baada ya kuipata mimba kije kifanye kazi yako wewe. Alipojiona tu ni mjamzito akasema, na hiki kilichomo tumboni na kusudia kije kifanye kazi yako. Alipokusudia vile, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia akapata mtoto. Naye alikusudia awe mtoto wa kiume, lakini kwa bahati mbaya akawa ni mtoto wa kike.
Akasema alipokuja kumzaa Mungu, mimi nimemzaa akiwa mtoto wa kike, lakini baadaye akawa ndio Isa alayhi salam, ndio Maryam mwanamke bora, baadaye akawa Isa alayhi salam. Sasa tukiisha tukiwa tunafuatiliza vitu kama hivi, bila shaka Mwenyezi Mungu atatujalia, tutakomasi yako mbali, tunageuka kama mawali wa Mungu, watu ambao kila dakika tunamfikiria Mungu. Basi wadhakirina Allah kathira wadhakirat, Mungu atujalie miongoni mwao ili tuweze kuepukana na maasi. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sana TV.